Naye siku ya Jumamosi tukimsindikisha mzee Askofu Kibunzi, na Mungu ailaze roho yake vyema. Kwa hivyo kanisa la AIC limekuwa strong congregation. Nyakati zile ilikuwa kwamba even praise and worship cannot do the break dance. Tumeona break dance hapa leo. Yaani angalia watoto jamii, unajua kuna yule msichana director Paloma, where is Paloma? She wanted us to come and join. Lakini kamwambia hebu angalia, wewe utajoin utadance kivipi? All in the name of praising our Lord and the Savior. Tuwapigia vijana makofi. Because kumbuka hata nyakati zile ilikuwa mama akija lazima ajifunike kwa kichwa. But because you have now to recognize it is more yale ambayo yako kwa your heart than even the physical appearance. So we really admire that spirit of worship by the choirs that are presented. Pia nawashukuru viongozi kwa kuja, our brothers here, Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa Amalo, Mheshimiwa Waititu, Mheshimiwa Joyce Kamene, thank you for coming. Na Senators Maanzo na Wambua na MCAs ambao wamekuja wengi, lakini niliona Jeremiah Kioni, kama tungeweka wale ma MCA kutoka Ukambani hapa na wale tumeona wa Kiambu na hapa Central, utaona tofauti. Yaani wao wanametameta sana upande huu, hatuelewi upinzani wao ni kama wanawafaa zaidi, na wao wako majority leader wa Kitui mwembamba. Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Nashukuru pia ndugu wetu kutoka Kisii, Mzee Nyambane, achoki kabisa na timu ya professional na businessmen kutoka Kisii. Kwa hivyo tukiwa hapa basi, mimi naomba mniwekee kwa screen Exodus 14 at verse 13. Senator Wambua aliagusia hiyo. And if we have a minute, and I'm not going to preach, Pastor, you preached. I just want to, I don't know whether the technician is there. You're not able to do it. Exodus 14 at verse 13. And again, Second Chronicles 7:14. That is often quoted. If a people who are called by my name shall humble themselves and pray, then God will hear from heaven, will forgive their sin, and heal their land. That is at Chronicles 2:7, 7, Second Chronicles 2, Second Chronicles 7:14. But tusomee tu basi.
Exodus 14:13.
Yeah.
Moses answered the people, "Do not be afraid, stand firm, and you will see the
The word is do not be afraid.
stand firm, and you will see the deliverance the Lord will bring you today.
Stand firm and see the deliverance the Lord will bring.
The Egyptians you see today, you will never see again."
For the Egyptians you see today, you'll never see them again. That is a message. And I not even converse with Senator Wambua, but I was thinking about that as he talked about it. So what am I saying? Wakenya wenzangu, ni wakati wa kusimama imara, kutokuwa na uoga wa aina yoyote, sampli yoyote ile, na muone vile Mwenyezi Mungu ataokoa nchi yetu hii. Mimi najua kwamba wengi pengine wanaona pasta, vijana wa Gen Z, maandamano yamesitishwa kwa tear gas, kwa risasi ya bunduki. Wengine wa sniper ni yule ambaye ako na ujuzi zaidi wa kupiga risasi kwa mlengo wa hali ya juu. Toa risasi, kijana akatolewa ubongo, kumbukeni, we saw that. Ndio kijana akafa, wengine wakafa, wengine bado wakapata majeraha. Tulienda kuangalia hospitali Kenyatta na kwingineko. That is the state of our nation. Nchi yetu katika hali hiyo. Kwa hivyo wakati nadhani Jeremiah alisema, and I think Wakili Ndegwa, the country is ailing.
Hatuwezi tuka pretend that all is well. Na nimeona taarifa ya maaskofu Eldoret wakisema kweli all is not well. Pengine wamesitisha kwa wakati huu, wakasema kwa taarifa yao, lakini huenda ikirudia tena, mambo yakirudiwa yanaweza kuwa na maafa hata zaidi. If a people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek God, He will hear from heaven, forgive their sin. I don't know, that is an interruption. Wewe bwana ndio unafanya hivi. Kwa hivyo nawasihi wenzangu, tusiwe watu wenye uoga, tusiuziwe uoga. Tulipoimba juu ya kijana ujasiri,
Ya kijana Isa Mbonyi, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kijana alikuja mpaka hata nyumbani. Na jana tulikuwa, ingawaje we left with my brother Eugene kabla he came out to make the presentation. It was so cold outside the Ulinzi complex. Niliondoka kabla, nilikuwa na shughuli zingine, na kijana amekuwa baraka sana, sio tu kwa nchi yake ya Rwanda. Huyu ni kijana mmoja wale wanaitwa Banyamulenge. Banyamulenge from Eastern DRC, kasomea India pharmacy, lakini Mungu akamwita kwa njia pekee. And I saw that a lot of people benefit.
Yesterday. Sasa kama nchi iko hali hiyo, na huku jamaa wanakuja wanajitangazia hawataki waitwe Zakayo peke yao. Jamaa hataki kuitwa Zakayo peke yake. Wale ambao waliingia kule kutoka kwa mlengo wetu, nataka wajue hivi, wale maminista wane wale, wao wajue wamepatiwa mamlaka ndio, lakini waziri mwenyewe, waziri wa fedha, waziri wa kawi, waziri wa cooperative na waziri wa blue economy, waziri mwenyewe anaitwa Ruto. If they don't know, because they have sworn allegiance. Na hakuna mmoja wao wale wanne ambao ni president. Kama hawezi kusema yeye ataitwa Zakayo na hao wengine, bado yeye ni Zakayo. Because he's the president. He is the one to whom allegiance has been sworn. And therefore, Kenyan cannot be deceived. Hashtag hakuna wajinga Kenya. Wangapi wanaamini hakuna wajinga Kenya? Hakuna wajinga kabisa. Huu ndio ukweli wa mambo. Kwa hivyo tutazidi kama wataweka kumenyana tena. Supreme Court denied them stay orders for Finance Act 2023. Finance Act 2024 ilishukishwa na vijana wa Gen Z. Sisi tuling'ang'ana 2023 tukashinda. Yeah, I mean, last year for Finance Act 2023 wakati Jeremiah alikuwa anavalia hilo thuburia. Lakini sasa that is where we are. Na mimi naomba hivi, as my brother Eugene has so clearly put it, you are either with the Gen Z and the people of Kenya or with Zakayo. It's as simple as that. Me, I want to invite all the Kenyans of goodwill, bila kujali misingi yetu ya kikabila, tuungane, tuokoe nchi yetu hii. We do not have another country. And God give us strength. Kuna jamaa aliongea hapa akasema, sijui jamaa anasomesha chuo kikuu hapa. Sijui anaitwa Nyamai. Nyamai hapo hapa. Yeah, Nyamai, ukienda kusomesha kama Gen Z na wale watu wanasema, oh, huyu Kalonzo sijui, huyu Kalonzo sijui kama atafika mwisho. Waambie by God's grace, by God's own grace, we have shown the way forward. Na tutakaa hapo. Tutakaa hapo kabisa. Make no mistake, Nyamai. And those people, This is now established. What was it in Kikuyu, Jeremiah? Kuna mama alisema imewekwa kiarite. Ikiaite. It is so clear, as clear as daylight. Kwa hivyo niguo kana tiguo. Basi mimi sina mambo mengi kwa sababu of course we are going to ile utukubali tukimaliza hapa because vijana Gen Z are so clear in terms of transparency. Wakati umefika sasa Wakenya wajue already there is liberation thanks to the revolutionary stance of the young Kenyan who said hamwezi kutuharibia nchi tukiona mnaenda mna mabeba mamilioni kwa mifuko mikubwa mikubwa, mnaenda kuonga hata makanisa, na hiyo pesa yenu mkae nayo, mnavalia expensive watches, pesa zetu hizi twajua mnaiba. I want to suggest now to Gen Z and all of us Kenyans, those with expertise in running of an economy, particularly procurement department, bado Zakayo anamiliki asilimia 85, na kama akikubali recommendations ya NADCO, where Jeremiah was one of our chief architects, pengine atamiliki 80% because he recommended 20% of shareable avenue iende kwa counties kama ya Kiambu wapate. All of you, imagine the 47 of you, Mheshimiwa Waititu, mpate angalau 20%, lakini 80% bado itakuwa under the national government. I suggest to Gen Z, every procurement, every contract ambayo serikali hii ya Zakayo itajaribu ku put in place during the current financial year, kwanza nataka niwaambie wasiweke those advertisements at page 32 of the Nation. Weka kitu kidogo pale, na tayari wamegawanya hiyo, wamepeana hiyo macontract. So I want to suggest as a first step towards governance, tukiwa Thika leo, wananchi tupekue those contracts and check kama zingine zimepeanwa hata kabla ya ku advertise. In other words, do window dressing. It is very possible for Gen Z to get into that and expose them. If there is no transparency, award those tenders, let's begin there. Kwa sababu hizo pesa ndizo wanaiba upfront na kuja kuonga wananchi nazo. Siku hizi wanajua wananchi hawana watu, kwa hivyo wakienda kama alikuwa juzi Murang'a wana reorganize, wanatuma machief, madio. That is why wanasema even village elders wapatiwe marupurupu ndio wasaidie kukusanya watu. That's okay. Village elders ni wananchi wa Kenya wapatiwe pesa, lakini don't waste energy. Kwa mfano, walipofika Mombasa, kuingia kule attendance fee 500 shillings. Uende mkutano wa rais, alafu hapo I think Mombasa yenyewe 1000 unalipwa kwenda kuhudhuria mkutano wa kiongozi. Hebu jiulize, ni nchi aina gani hiyo? Bangladesh have taken some very drastic measures because watu wanafikia mahali wanasema no, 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 haiwezekani. There were historical injustices to be addressed na hii serikali ya Sheikh Hasina ambaye ametumuliwa mamlakani, akaingia kwa helikopta akaenda India, I think mpaka mwisho akaenda UK. Wakatafuta mtu anaitwa Yunus, an expert in rural banking. Kufika kule hata Chief Justice mwenyewe akajiuzulu. This is very important. Please remember, Bangladesh is a Commonwealth country like Kenya. It's not far removed from us. People there are demanding justice and correcting historical injustices kama hiyo ya mauaji zamani zile. I remember as foreign minister huyu ambaye ametimuliwa mamlakani, Sheikh Hasina huyu, Na ilisemekana alishinda kura by over 60% recently. Watu wa Bangladesh wakakataa hiyo maneno. She was actually head hunting the Bangladesh High Commissioner to Kenya when I was a foreign minister second round. I think round ya kwanza. Alikuwa anatafuta na huyo, and I remember. Akachukuliwa, akaenda, sijui kama alimuua ama alifanya nini. So these things have caught up. Kumbukeni 2007 ni watu wangapi kutoka Mount Kenya waliuawa Kenya hii? Ama umesahau? Wangapi waliurogwa? Hey, waliuawa. That blood is still crying out from the ground. Wale vijana Jeremiah amesema bado damu hiyo inawalilia kutoka mchangani. So mimi nataka tu niwaulize changamoto hiyo ambayo iko mbele yetu, lazima tushikamane. Mimi nitaenda kila mahali, Mungu atujalie na ndugu zetu hawa. I want to thank baba yao, umewafichua vizuri kabisa, kama ni deni ulilipa. Na huyo baba yao, I want to thank him because you are people's pastor. And I've known Waititu, he was actually the first candidate wa PNU under Kibaki na ODM Kenya. Tukamchagua mjumbe wa Embakasi, from there he went to Kabete, akahamia upande wa nyumbani Kiambu, and injustice ikafanyika kwake. You know what? People don't forget the good you do. This is why they are so excited wakiona baba yao everywhere. And I do not have words enough to thank my brothers here, Jeremiah and Eugene. So we will go everywhere. We'll go everywhere. Umasaini. Kwanza the intermarriage wa Kikuyu na Wamasai peke yao ni kitu ya ajabu. Umasaini. We'll go to Western Kenya. Everywhere. Kwanza mimi binafsi, I have given several of my daughters, or my cousins' daughters, kwa ndugu zetu wa Kisii, wananiita Korera, their in-law. Tutaenda huko. In fact, I wanted to suggest if Senator Wambua you're available this coming week, you go and attend the inauguration of Bishop Isaboke. I was talking to him as we are coming in Kisii. Tuonyeshe ushikamano huo. And people and men everywhere. All the way from Marsabit, our border with Ethiopia, to Mijikenda brothers in the coast region, Kenyans wako macho. And you remember I said hashtag Wakenya sio wajinga. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Thank you for listening to us. We have spoken for longer than we wanted. We actually just came to worship with you. So AIC Makongeni, may God prosper your ministry. And I see you have wonderful, you have mko na primary school, you have a good compound, mipangilio muhimu kule. And may this congregation, I see you, yeah, if I can speak prophetically, in the next 10 years, mtakuwa mmepanda juu. Kama mtakuwa mmepanda juu kwa hii nyumba, kwa hii mjengo, mtakuwa mmeanzisha mpangilio. Because a congregation will grow. Men and women are now saying, we will not be cheated again kwa kanisa. Hatutakubali uongo, uongo aina yoyote ile. Kwa hivyo nawashukuruni sana. Bwana Yesu asifiwe. So tukimaliza nitawapatia wote waheshimiwa wamechanga changa, they cannot.